Habari ya asubuhi mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai upo salama mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka wa 2024, maandamano ya kupinga Finance Bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024 2025 yameanza rasmi kwenye miji mikuu, na haswa tukianza na hapa jijini Nairobi ambapo waandamanaji walirauka mapema sana na kufika pale Nairobi CBD ili kuhakikisha kwamba yale maandamano yameanza, na pia wakafurika pale Parliament ambapo tunatarajia ile Finance Bill iweze kutolewa uamuzi wa mwisho leo iwapo itapitishwa ama haitapitishwa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya leo wa Kenya haswa wakiongozwa na hii Generation Z wameamua kuingia kwenye maandamano na mtazamaji, sio hapa jijini Nairobi peke yake ambapo kunatarajiwa maandamano siku ya leo, kwa sababu pia kule Mombasa, kule Kisumu, pia kule nyumbani kwake William Samoei Ruto Kericho pamoja na ELDORET maandamano yameanza rasmi, huku Wakenya wakijitokeza kwa wingi ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kutetea haki zao kwa kupinga ile Finance Bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024 2025. Na haswa pale Mlima Kenya ambao wameguswa sana na hii Finance Bill pia hawajaachwa nyuma, kwa sababu kule Nyeri ambako ni nyumbani kwake Rigathi Gachagua maandamano pia yameanza ili kupinga Finance Bill ya William Samoei Ruto. Lakini cha kushangaza mtazamaji wangu kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo ni kwamba ni maandamano ambayo hayajaweza kusukumwa na kiongozi yoyote. Ni maandamano ambayo Wakenya wameamua kujitokeza wenyewe ili kuweza kutetea haki zao kwa kukataa ile Finance Bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024 2025, kwa sababu iwapo ile Finance Bill mtazamaji wangu itaweza kupitishwa, Wakenya ndio ambao wataathirika pakubwa na ndio ambao wataumia kwa kutozwa kodi zaidi, ndio wataumia kwa zile taxes ambao zitakuwa zimeongezwa ndani ya ile Finance Bill. Na mtazamaji, siku chache ambazo zimeweza kupita pale State House kulikuwa na mkutano ambapo William Samoei Ruto alikuwa na ile parliamentary group meeting na wabunge wa UDA pamoja na magavana na viongozi wengine ikiwapo pia mawaziri ili waweze kuzungumza kuhusiana na ile Finance Bill, na walikubaliana ya kwamba kuna mambo ambayo wameweza kuyaondoa, lakini msemaji wangu, walipoondoa yale sasa tena wamekuja wakareplace, yani ni kama wameondoa hii tax hapa na wakaenda wakaiongeza pale, na ni jambo ambalo linaendelea kuwasukuma Wakenya waendelee kupinga hii Finance Bill kwa sababu ni kama hakuna mabadiliko ambayo yameweza kutolewa. Kile kidogo ambacho walikitoa upande ule walikuja tena wakakiongeza upande huu mwingine. Na kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, ni maandamano ambayo hata hayajasukumwa na viongozi wa upinzani. Upinzani umenyamaza, lakini Wakenya wenyewe wameamua kuingia kwenye maandamano ya amani. Na cha kufurahisha mtazamaji wangu, katika maandamano ambayo yalikuwa yamepita hapo awali hatukuweza kushuhudia uharibifu wa mali ama watu kupoteza maisha yao, kwa sababu ni maandamano ambayo yalikuwa yako organized na hii Generation Z ambayo imeamua kutetea haki zao. Ni maandamano ambayo hayakuwa na fujo, hakuna watu ambao walipoteza maisha yao, hakuna mali ambayo iliharibiwa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, yalikuwa ni maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa vizuri na yalikuwa successful. Na mtazamaji, tena leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi ni wa 6 mwaka wa 2024, maandamano yanarudiwa tena haswa kwenye miji mikuu jijini Nairobi, kule Mombasa, ELDORET, Kisumu, pale Kisii, ukienda kule Mount Kenya, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Nakuru. Ni maandamano ambayo yani ni ya nchi mzima, sio maandamano ya hapa jijini Nairobi mtazamaji wangu. Kwa hivyo mahali popote ulipo, hata kwa ile vile vitongoji vidogo, nimepata habari ya kwamba bado maandamano yanaendelea. Yaani kila Mkenya amechoka na hii serikali ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ameshindwa kudeliver zile promises ambazo aliwaahidi Wakenya pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anaomba kura, na aliwapromise Wakenya iwapo atashinda hiki kiti cha urais ataweza kuleta mabadiliko. Kitu cha kwanza alisema akiweka Biblia chini atateremsha gharama ya maisha.
Ataangalia mambo ya mama mboga, ata create job opportunities. Lakini sasa hivi Wakenya wameanza kugundua ya kwamba sisi tulihadaiwa na tuliweza kudanganywa. Yale mambo ambayo tulikuwa tuna expect kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza ni kinyume na vitendo vyao. Kwanza kabisa wamekuja wakapandisha gharama ya juu, gharama ya maisha ikakuwa juu zaidi kuliko hata vile ambavyo gharama ya maisha ilikuwa katika ile serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na haswa Wakenya kutoka pale Mlima Kenya ndio wamekuja kugundua ya kwamba hii serikali haina haja na wao kabisa, kwa sababu wao miradi yao imekwama, mambo ya bei za ile crops ambazo wanakuza pale Mlima Kenya zimeweza kutupiliwa mbali, na kama wanapata kitu kidogo sana, kwa sababu zile biashara zimeweza kuwa na watu wengi ambao ni corrupt. Yaani mkulima kutoka pale Mlima Kenya anapata kitu kidogo kutokana na yale mazao yake. Pia mtazamaji wangu, wakulima pale Mlima Kenya wameshikilia biashara mingi sana. Ukiangalia kama huu mmea wa muguka ambao umeweza kuwa banned kutoka kwenye counties za pale mkoa wa Pwani, pale Kilifi, Mombasa, Taita Taveta, Kwale, hizo kaunti zote zimekataa ule mmea wa muguka usiuzwe kwenye zile counties, na ule mmea unatoka pale Mlima Kenya. Kumaanisha kwamba kuna watu wengi sasa hivi ambao wamekosa ajira, wale madereva ambao walikuwa wanapeleka hizo miguka, wale watu wote walikuwa wanahusika kutoa hizo miguka, kuchuna kutoka pale shambani, na watu wengi hata wakulima wengi ambao walikuwa wanalisha familia zao, wanasomesha watoto kupitia kwa ule mmea, sasa hivi wanahangaika. Na ndio manake sasa Rigathi Gachagua alikuja na ule mpango wa kusema kwamba ana support one man, one vote, one shilling. Ndiposa ugavi wa rasilimali za umma zinapoachiliwa kutoka kwa serikali zikuwe distributed according to the size of the county or to the size of a constituency. Yaani kama eneo ni kubwa lipewe maendeleo kulingana na ukubwa wake, kama eneo ni ndogo hivyo hivyo. Na hivyo ndio walitarajia pengine itakuja kuwape ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na jambo lingine ambalo limeanza kuleta mgawanyiko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na haswa kutoka pale Mlima Kenya ni kuhusiana na Rigathi Gachagua kutaka kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya, jambo ambalo limepingwa sana na viongozi wengi wakimuita Rigathi Gachagua ameanza kuwa mtu wa village, ameanza kutafuta sympathy, ameanza kutafuta kuwa kingpin cha lazima. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini cha muhimu zaidi siku ya leo mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuelezea, maandamano yanaendelea hapa nchini Kenya na Wakenya wako pale nje ya bunge la kitaifa ili kuhakikisha kwamba ile finance bill haijapitishwa, na wamekuwa pale wakiwaomba wabunge ambao waliweza kuchaguliwa na hao Wakenya kuwakilisha pale serikalini wahakikisha kwamba ile finance bill haijaweza kupitishwa. Na iwapo tu watadhubutu kupitisha ile finance bill, mtazamaji wangu, wasisahau ya kwamba 2027 watarudi tena pale kijijini, watarudi kule mashinani tena kuja kuomba Wakenya kura tena, lakini Wakenya wameapa ya kwamba hao viongozi hawatawachagua tena. Hata Ruto mwenyewe 2027 hawataki kumchagua kwa sababu tayari yale mambo ambayo aliwaahidi hajaweza kuyatekeleza kwa vijana, haswa kazi kwa vijana. Mtazamaji wangu, vijana wana graduate kutoka mashule, vijana wana graduate kutoka technical schools, lakini kazi hamna. Na yeye kila saa anasema ya kwamba yani kile kitu ambacho Ruto tu amekuwa akisema akienda kila mahali ni kuhusiana na ile affordable housing, ita create job opportunities. Akienda kila mahali anasema job opportunities zitatoka kwa affordable housing. Sisi wote mtazamaji wangu hatuwezi enea kwa affordable housing, na hiyo ni kazi tu ya muda. Na sisi Wakenya tunataka kazi ambayo itaenda kwa zaidi ya miaka mingi, kazi ambayo wewe mwenyewe utaifanya kwa muda mrefu ili uweze kujisaidia, mtazamaji wangu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya leo nitakuwa nakuletea habari za maandamano kutoka hapa nchini Kenya na haswa kutoka hapa jijini Nairobi, ambapo Wakenya wamejitokeza kwa wingi na tayari maofisa wa usalama wameanza kuingia kwenye streets tofauti hapa jijini Nairobi, haswa hapa CBD na pale pia kwenye bunge la kitaifa. Maofisa wa usalama wako pale ili kuhakikisha kwamba maandamano yamefanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Sio eti hao maofisa wa usalama wako hapa kusababisha fujo ama kuwatupia waandamanaji tear gas. Mtazamaji wangu, wako hapa ili kuhakikisha kwamba hakuna fujo ambayo inatokea, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani. Na natumai mtazamaji wangu, kama vile ambavyo ilitokea last time, Maandamano ilikuwa ni ya amani, lakini maofisa wa usalama walilazimika kutoa vitoa machozi, lakini hata licha na hivyo hakuna mali ambayo iliweza kuharibika na hakuna mtu ambaye aliweza kupoteza maisha yake, isipokuwa tu ile afisa wa polisi ambaye aliweza kupoteza mikono yake akijaribu kurusha ile tear gas, mtazamaji wangu. Kwa hivyo usiende mbali, nitakuwa nakuletea hizi habari hapa BM Daily Politics, na ninakuomba uweze kujiunga nami hapa kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.